Wanayo furaha? Wangapi wamenuna? Wewe ndio umenuna? Pole sana, tutaonana tutatue tatizo lako. Kwa sababu kila mtu ana sababu ya msingi, hawezi kununa bila sababu ya msingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katibu Mkuu Wizara ya TAMISEMI na manaibu waziri wale wawili walikuwepo, lakini pia tulikuwa na viongozi wa TEC taifa, viongozi wa CPCT na viongozi wa CCT taifa, na baadhi ya wachungaji, maaskofu na baadhi ya watu wengine waalikwa na NGOs. Tulizungumza, tulipitia kanuni za uchaguzi wa serikali za vijiji, vitongoji na mitaa kuziboresha. Kwa hiyo mwaka huu mwezi wa 11 tutakuwa na uchaguzi wa vitongoji, vijiji, mitaa pamoja na kamati za serikali za vijiji. Sasa hilo linaweza kuja, linakujaje kwenye umoja wa vijana wa kanisa la Baptist? Mimi nimefarijika sana kumwona Mheshimiwa Diwani. Tumekuwa na changamoto nyingi sana kama kanisa kuwa wasindikizaji. Unaposhindwa kuingia kwenye maamuzi, mambo mengi yanaharibika. Mimi nilikuwa Nzega, baba askofu, wakati natafuta kiwanja cha kanisa, nilienda halmashauri kitengo cha ardhi. Nilipokuta nikakuta nikaambiwa katafute eneo, kama utapata uje utuambie tukakupimie. Nilienda kwa wenye vitu, kwa mabalozi na nikapata eneo. Nilipopata eneo nikapeleka taarifa. Nilipopeleka taarifa, kumbe niliyekuongea naye Muislamu. Akamtafuta, akaniambia andika barua ya tarehe ya leo. Nilipoandika akamtafuta Muislamu akamwambia kuna eneo fulani, nenda kaandike barua ya tarehe ya nyuma. Akawatafuta tena wachungaji wawili akamwambia andikeni barua, kuna eneo. Sasa tukawa wachungaji watatu na Muislamu mmoja. Sasa walipofika pale akasema tuangalie huyu Muislamu ametangulia kuomba apewe kipaumbele. Sasa wakawa na ubishani pale, wakasema tupige kula, kwa sababu wengi pale walikuwa Waislamu. Muislamu alipata kile kiwanja nilichokitafuta mimi. Shida ni kwamba hatukuwa na watu wa maamuzi kwenye serikali. Kwa hiyo mimi ninawaomba sana vijana mlioko hapa, tunavyo vyama vingi Tanzania, vyama 18 vilivyopata usajili wa kudumu, lakini vyama viwili ndivyo vinavyoonekana vina nguvu sana, CCM na Chadema. Lakini kuna sehemu nyingine unakuta kuna vyama vingine vina nguvu. Mimi nilikuwa nawaomba sana vijana, tutakapokutana mwakani, nikisema wangapi wenye viti wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, wangapi madiwani, nipate vijana watakaosimama ambao wako kwenye serikali. Bwana Yesu asifiwe.